Kiukweli niseme kutoka nafsi ya moyo wangu, mie sifungamani, mie nikinikata nusu huku mwananchi na watetea Ukinikata nusu huku na tetea serikali. Sawa? Kwa hiyo leo hapa nasimama nimuite meneja TARURA. Meneja TARURA nimeambatana naye hapa. Tumekagua mradi, lakini kiukweli niseme kutoka nafsi ya moyo wangu na wenzangu tuko nao hapa, kamati ya usalama mnaiona hapa, si hatujaridhishwa na huu mradi unapokwenda. Hatujaridhishwa kwa sababu kuu tatu. Hii barabara unaiona, Mheshimiwa Rais anapotoa fedha maana yake ana vijiji vingi vinahitaji barabara. Hatutarajii tuijenge hii afu kesho tuje tuirudie tena. Maana yake kuna wengine huko wana uhitaji. Kuna watu huko wamefungana wanatakiwa kufunguliwa ili wawe na uhuru wa kupeleka mazao yao sokoni na wenyewe kwenye huduma mbalimbali. Sasa barabara isipotengenezwa kadri inavyotakiwa, maana yake itatufanya tuwe tunairudia hii tu, sasa hatuna maendeleo. Sasa sijaridhishwa, mkandarasi hajaniridhisha, maana yake iko chini ya kiwango tunachokitaka. Na sababu kubwa ni kwamba taarifa niliyoipokea hapo, alipaswa kuweka kilomita 1 zile changalawe. Kama mnaona kuna sehemu ina kilomita 1, ndio mkataba unasema aweke kilomita 1 changalawe. Kaweka kweli tumeona, lakini changalawe iliyowekwa pale hata tukiiangalia alipaswa kwenda chini sentimita 15, si ndio? Meneja TARURA yuko wapi? Sentimita 15 changalawe ichimbe kwenda chini. Yeye amekwenda sentimita 12. Maana yake sentimita 3 ametuachia sie. Lakini Mheshimiwa Rais amelipa hizo fedha na atalipa zote, wala hata mwachia hata shilingi. Sasa tunajiuliza hizi tatu hela yake inarudi tena? Tunamwambia Mheshimiwa Rais hapana, basi chukua. Sasa tukimwambia chukua, ililetwa kufanya nini? Si ililetwa kuboresha, kwa nini irudi? Hapa ndo anatupotuambia sasa bwana, hapa hapana. Hapa lazima atarudia tena, aweke vizuri na maisha yaendelee. Lakini la pili tunaloliona ambalo mimi na wenzangu tumeliangalia hapa, tunaona kabisa haina matoleo ya maji. Sawa?
Sawa kabisa.
Au mimi nimekosea? Haina matoleo ya nini? Ya maji. Sasa kama nilivyosema, barabara inatakiwa ubora ili itengenezwe vizuri, iwe na matoleo ya maji, yatoke maji, mvua ikinyesha yaende, ili barabara hii iendelee kuwa na uzima. Sasa hili nikilisoma kwenye mkataba inaonekana yeye hajaandikiwa kwenye mkataba kuweka matoleo ya maji. Sasa nilikuwa nawaambia wataalamu wetu kwamba inakaaje hii? Sasa wewe ndio mtaalamu, unampa kazi, unamwachaje asiweke matoleo ya maji? Maana yake hapa pana changamoto, wataalamu wetu hawakutusaidia. Kwa hiyo wao watajua pesa wataitoa wapi watuwekee matoleo ya nini? Sasa hii iwe fundisho kwa wenzetu wanaotusaidia wataalamu, waweze kujiongeza kuisaidia serikali, kwa sababu hatuko hapa kutengeneza barabara ya Mkata tu kila siku. Tunataka tuitengeneze miaka miwili tuiache, tukatengeneze nyingine maeneo mengine, ili wananchi wafunguliwe wawe huru kufanya shughuli zao. Angalia ule upana wa kupitishana gari. Sawa, wale sentimita 5, sawa. Lakini sentimita 5 nyingine nalalia bondeni huku. Sasa bodaboda akipita huyu hapa anateleza kabisa chini huku. Sijui, sio mtaalamu sana, nimemwambia akaliangalie vizuri. Kwa sababu tunapishana tu hivi, hata tukitokea bodaboda hana pa kupenya huku. Sawa? Na hata kama akikupata anapita huku bondeni, mwisho wa siku anaweza akateleza, kwa sababu tumejaa sisi hapa katikati. Hivi ni vitu vichache kwa macho yetu ya kawaida tumeviona, na wala havina hata kusimuliwa, wala havihitaji kwenda shule. Hata wewe mwenzangu hapo umeviona. Lakini kipekee serikali inafanya kazi kubwa ya kuwahudumia nyinyi wananchi. Ndio maana nikasema sifungamani naye huyu. Leo hapa nimeachana naye akatekeleze kuboresha miradi hii kadiri inavyotakiwa.
Imekamilika tarehe 26 mwezi wa 2 2025. Utekelezaji huu wa mradi, kazi zinazofanyika ni kujenga kalvati la mawe ya zege mstari mmoja, kuchonga barabara na kuishindilia kilomita 9, kuweka changarawe urefu wa kilomita 1 na kunyanyua tuta la barabara sehemu ilipojengwa hiyo barabara. Hadi wakati huu utekelezaji wa mradi umefikia asilimia 58 na mkandarasi ameomba fedha za malipo bado hajalipwa. Faida ya mradi huu: kurahisisha usafirishaji katika maeneo ya Mkata na Mtipule.